Eneo la Katilu katika kaunti ya Turkana wanataka afisa mkuu wa utawala kutumwa eneo hilo linaloendelea kushuhudiwa visa kadhaa vya utovu wa usalama. Cheboit Emmanuel ametuandalia taarifa kuhusu kilio cha wakazi wanaosema hawana hata chifu katika eneo hilo.
Maeneo ya Katilu, vijiji vya Lopur, Ang'arabat, Namibia na Korinyang yamekuwa yakishuhudia utovu wa usalama kutokana na kuibuka kwa magenge ambayo yamekuwa yakiwahangaisha wenyeji wakati wa usiku na kuwabaka wanawake wanaopatikana wakitembea peke yao huku wakipiga risasi wale wanaokataa kusalimu amri na kuwapora mali yao.
Kifo ya wasomi ambayo inafanyika kwa njia ya bunduki, njia ya bunduki haramu ambayo inateka watu katika njia zetu.
Katika tukio la hivi majuzi, mwanafunzi wa chuo kikuu alipigwa risasi na kuuliwa alipokuwa akiendesha pikipiki yake, na wakazi wenye ghadhabu wakachukua sheria mikononi mwao na kumchoma moto mshukiwa hadi kufa.
Ninaomba ile idara za serikali, kwa sababu mtu mwizi ni mwizi, huyo mtu ni mwizi, na lazima sheria ichukue nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba huyo mwizi ameshikwa, na huyo mwizi hata kama ni kushikwa njia nyingine, kuna njia wezi wanashikwa.
Vikundi vya wasomi vimewataka wazazi wa Katilu wawachunguze watoto wao na kuwaonya wasije wakajiingiza katika vitendo ambavyo vitawaletea shida, kwani wanasema inashangaza kuona watoto wadogo wanamiliki pikipiki zinazohusishwa na uhalifu ilhali wazazi wao hawajishughulishi.
We don't know what they do. We see them with a lot of money. Some of them have bought motorbikes. We have not asked as parents where they get money from. Kwa hivyo kuanzia leo wazazi, tujue kabisa kabla mtoto wako hajachomwa, kabla mtoto wako hajauawa, lazima uwajibike.
Wakazi hao wanamtaka kamishna wa kaunti ya Turkana kuteua chifu na kumtuma Katilu mara moja.
Ni nini imechelewesha chief ya Katilu na hizo sehemu zingine hadi wakati wa leo? Maana Katilu haitakuwa na upungufu. Tunataka chief, kama ni wale watatu ambao majina yao ilienda Nairobi, ni wangapi? Mmoja wao kama ni Chief Gandi amechukua hiyo nafasi, apewe na ule assistant chief ipatikane na kazi iende mbele ili tuweze kusaidiana.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Katilu, Turkana Kusini.